Oh, jambo jambo tena wa ndugu, ninawasalimu katika jina la Bwana yetu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu, ninasema asante kwa kunipatia neema hii tena. Oh, basi kwa majina ni Mugisho ama Blessing. Niko ndani ya mazingira ya Kampala, Uganda. Oh, namshukuru Mungu kwa neema amenipatia kwa kufika hapa. Oh, basi naona kabisa viti, miti, mazingira yote kabisa vinapepea. Ah, kwa kweli Mungu ni ajabu. Na naona kama Mungu anafanya nini? Anatupenda. Oh, nashukuru sana mtumishi.
Ndiyo ndugu Blessing, tuna moyo wa shukurani pia kuwa na wewe jioni ya leo hapa kwenye makala yetu, na tunafurahi sana kukuona kabisa.
Ndiyo.
Tunaona uko vizuri sana, unanona, unangaa. Maisha iko mzuri. Unaweza kuwa na miaka ngapi saa hii ndugu Blessing?
Ah, ndio baba. Saa hizi naweza kuwa na miaka 18.
Miaka 18 saa hii umekuwa mtu mzima, kwa sababu kwa sheria za nchi za East Africa na Afrika nzima, mtu akieneza miaka 18 tayari amekuwa mtu mzima. Umekuwa kijana, unakomaa sasa. Unapanga maisha yako namna gani? Unajiandaa namna gani kwa kukua baba kesho, baba wa jamaa, ama unajipanga namna gani?
Ah, ndio baba. Okay, mimi kwa kweli niko kijana ndio. Na mimi ni kijana ambaye anatumika sana. Anatumika sana, yani anatumia nguvu sana kwa kuprepare siku zijayo ama maisha ya kesho. Okay, mimi niko kijana ambaye anatumika, na hiyo kutumikangu natumika kabisa. Ninafanya vitu fulani fulani ili ya kunisaidia kwa malengo ya kesho. Mimi natumika kabisa, naweza penda hata kesho nikawa mchuruzi mkubwa kabisa ambaye anaenda huko China, anaenda huko Dubai, analeta vitu mingi. Naweza penda hata nikajenge ma supermarket, masomo, kama vitu kama mahopitale kabisa, na nikuwe mtu mkubwa kabisa. Natarajia mimi kukua, natarajia kuwa mtu kukua kabisa, kufanya vitu ambavyo hata na ambao ananishinda miaka hajawahi kufanya. So na yale yote naamini ya kwamba nitaweza kama na Mungu, kwa nguvu zangu ninazo, siwezi nikaweza peke yangu, lakini pamoja na Mungu nitaweza, pamoja na nguvu zangu natumia na akili, naamini ya kwamba nitaweza.
Asante sana ndugu Blessing. Lakini pia umezungumuza kwamba unashirikisha Mungu katika mambo yako. Unafikiri kweli Mungu ana uwezo wa kusaidia katika mipango yako na katika kila kitu unakipanga?
Ndiyo, ninaamini ya kwamba Mungu anaweza akanisaidia. Ya kwanza ni kuwe kwanza wa kufanya vitu fulani, nikatumike, na kwa kutumika pia nishirikishe Mungu sana, nimuombe, nimuite. Ninaamini ya kwamba yote yanaweza yakakuwa sawa.
Ya ndugu mpendwa unayetusikiliza saa hii, tuko kwenye boma la mpira hapa Kampala, Uganda. Nafikiri kwa upande mwingine unaona wachezaji wakicheza mpira. Tuna mazingira mazuri hapa. Ya tumepata ndugu yetu Mugisho Blessing, na ni kijana mpambanaji ambaye anapambana sana kwa ajili ya kuhakikisha maisha yake yanakuwa vizuri kesho. Sasa ndugu, Mungu ambaye unamtumikia ni Mungu ambaye anafanya kazi kweli.
Ndiyo.
Na ni Mungu ambaye anahakikisha kwamba mahitaji ama majukumu tunakuwa nayo analeta suluhisho ya hii shida. Sasa sijui una ujumbe gani kwa ajili ya vijana wengine kabla ya muda wetu kuisha? Una ujumbe gani mwingine wa kuweza kusukuma kwa kila kijana atakayesikia ama kufata video hii? Unaweza kumwambia nini katika kuhakikisha kwamba anaandaa maisha yake vizuri?
So, okay, nashukuru kwa kunipatia neno. Okay, kijana mwenzangu, rafiki yangu, mkubwa zangu, mdogo zangu. Huyu ambaye ameongea hapa ni Mugisho. Okay, kijana mwenzangu, naweza nikakupea mashauri kadogo. Nisikilize kwa utaratibu na kwa akili. Kwa kijana mwenzangu, tumika, tia nguvu sana ili uprepare maisha yako ya kesho au maisha ya uzee.
Sababu ukakuwa kijana sasa unatumika, maisha ya kesho itakuwa maisha nzuri, sababu ulitumika ndani ya ujana wako. Sasa wakati ya ujana wako, maisha ya ubaba pale, ya uzee pale, sasa unaanza kula matunda ambayo ulifanya, ulitumikia kwa ujana. So kijana mwenzangu, naweza nikakushauria, tumika, tia nguvu, tumikisha akili, piga akili huku na huku. Sasa saa mwingine usitumaini pesa za baba, maana kuna mara baba zake zinaisha, kuna mara baba anafariki. Lakini kama ulitumikisha nguvu, ulitumika, ulifanya vitu huku na huku na ukashirikisha Mungu. Nengine ninaweza nikakwambia ndugu yangu, katika mambo yako yote, shirikisha Mungu. Maana Mungu kama unatumika na unamshirikisha katika mambo yako, utaweza. Nengine kijana mwenzangu, ndugu yangu, rafiki, mkubwa zangu, naweza nikakushauria achana na mambo ya wizi, mambo ya ulevi, mambo ya ukahaba, mambo ya kutamani tamani, achana nayo. Tumia nguvu zako, tumia akili na inshallah utaweza yote katika Mungu. Okay. Jioni njema, jioni ya furaha. Nashukuru wa ndugu zangu.
Asante ndugu Blessing, Mungu akubariki sana. Asante kuwa pamoja na sisi.
Ndio.